Sasa kwa hawa watoto 12 au 12 wa kiume, wa kwanza wake aliitwa Rubeni. Na kibibilia, kiufunuo, sasa niko na kuzungumzia kiufunuo, mara zote mzaliwa wa kwanza alikuwa anaonekana kama nuru ya familia. Na sote hapa ambao tumeisha zaa mnakubaliana na mimi, jinsi ulimuhendo mwanao wa kwanza sio jinsi ulivyomuhendo wa pili, wa tatu na wa nne. Hiyo ni kanuni ambayo inahitaji uwe na utulivu ndio utaelewa. Na katika kila familia kuna mtoto wa baba. Na kwa taarifa yako, ndugu zake zote wanajua unampenda yule. Ndio maana ikawa jambo la kukuomba kitu watamtumia yule yule. Usifikiri watoto tunaowazaa wana akili, wana akili nyingi sana. Wanajua baba anampenda manzi yangu. Sasa hii sikukuu inabidi twende out kwa shangazi. Na baba hapendage tutoke. Manzi yangu kamlilie baba. Utaona kati ya watoto watano kale unako kapendaga kanakuja, baba sasa sisi tunapenda kwenda kwa shangazi. Oh, hamna kwenda kwa shangazi. Shangazi yenu yuko mbali. Na leo sikukuu magari yatakuwa shida. Baba tuta njoo unalia. Mama fulani njoo wasikilize hao. Mama, sisi tunapenda kwenda kwa shangazi sikukuu hii. Baba anakata. Baba unasemaje? Nendeni niachieni kelele. Ngoja nipigeni shangazi simu. Haya, watoto watakuja huko. Sasa ujue jinsi ya kukaa nao, unamjua tukutu yeah. Wanaenda wamemtumia unayempenda. Kisha kuna mtoto wa mama. Kwa hiyo ukawa na watoto 6, wanne tunakuwaka tuko tu pale pale tu. Podo tuko mishale kwenye podo, lakini kuna wawili ndio wako active hapo. Wamama hivi vikawa jambo la inahitaji mama ndio afanye, wanakasukuma kale. Kwa hiyo ukaona katika watoto wako kuna mmoja anakujaka na ujumbe wa wengine kwako, tambua wameisha jua ya kwamba ndiye unayempenda. Ila wanakaa tu kimya, sababu watasema nini sasa? Wameishazaliwa na wewe. Haya, wakae kimya, mambo yasiwe mengi. Sijue mambo niko nakwambia uyaelewe vizuri. Niko nakwambia mambo mazito sana. Na alikwambia lengo la hii semina ni kukusaidia. Baba mmoja anazaa watoto 7. Si ni hivyo? Lakini enda kuona huyo baba akawa mzee kwa watoto 7, anaweza kasaidiwa na mmoja au wawili. Mnafikiriaka ni nini? Tukaenda kufika kanuni ya kupanda na kuvuna, nyonda kufunulia haya mambo. Utaona baba na watoto 7, lakini wawili tu ndio wanamjali. Na hawa 5 wanakujaga sikukuu ya Christmas, njoo anabeba mke na watoto wake na chakula na maji na soda. Ikaisha wakarudi, utamuonaga tena Christmas nyingine. Kisha unasikia babu alizaa watoto 7, lakini mmoja tu ndio anakuwaka anamuona babake mara na anamjali. Na wengine wana hela, sio kusema hawana. Na ukaumwa ukaenda mjini, utaenda kwa yule ambaye ana uwezo. Kisha wanakaa tu kikao, sasa baba atakaa kwako, tutakaa tunatumia hela ya matumizi, gari itakuwa inakuja na mchukua na mpeleka clinic. Watafanya kwa wiki moja, wiki ya pili utawaonaga tena. Sababu walijua uko unawapenda. Unaanza kuvuna sasa. Wewe endelea kuwa na upendeleo kwa watoto wako, utavuna siku moja. Hapa amina haikuaje. Amina hapa haikuaje kabisa. Kwa hiyo usihisi hawajui, wanajua. Wanajua vizuri sana. Na haya mambo yalikuwa kwa baba wa imani Isaka. Isaka yeye alimpenda Esau sababu alikuwa mwinda nyama, na Rebeka alimpenda Yakobo sababu alikuwa anakaa naye jikoni. Biblia yaandiki kwa kuandika, inaandika ni fundisho. Paulo anasema ya yote yameandikwa yawe fundisho kwetu sisi tunayefikia miisho.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Mimi somo hili nilipolielewa, nimetubu kwa njia yote kwa ajili ya watoto, kwa njia fulani au nyingine. Naona ndio uzee niko naelekea. Nirekebishe, inawezekana hata nitavunaga.
Wanajua watoto tunaowazaa, wanajua mama anampenda fulani na baba anampenda fulani. Wanajua. Wanajua. Wanajua vizuri sana, na wewe nafsi yako inajua. Mmoja akaniuliza kwenye semina, akaandika mchungaji au mwalimu, aliandika mwalimu. Utajuaje ya kwamba anampenda? Simple. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Nimewazaa mimi mzee Mandiangu. Nampenda huyu wa tano. Akakosea, naongea naye kwa upendo sana. Tuko pamoja? Nakuta TV imevunjika pale bu. Nauliza nani? Unaitwa nani mzee? Martu. Oh, Martu. Mmoja kama anafanya naguna kwanza. Na wakati alivunja namgeukia sasa yeye mkubwa. Ulikuwa wapi? Sasa mimi ndio nimevunja baba. Sinasema Matu ndio amevunja. Huko naona moja kwa moja watoto wanaangalia, lakini yeye ndio amevunja, baba anamfokeaje kaka? Wewe ndio kaka mtu, inabidi uangalie watoto. Sasa TV inavunjika. Na wewe dada mtu ulikuwa wapi? Kesi inatoka kwake inaenda kwa hawa. Wote wanaangalia, baba anampenda huyu. Wanameza tu, wanakaa kimya. Haya, mtoto wa mama pia. Pu, unaitwa nani ndugu yangu? John. Job. Job mtoto wa mama. Mama anarudi, alianika nguo zake, anakuta zote kwenye kamba, kamba imedondoka chini kwenye tope. Wow. Nani amekata kamba? Si Job alikuwa anacheza mpira na wenzake. Imeniangukia mwenyewe. Anaenda sasa kwa we mbona ukumwangalia dada mdogo wako paka na nimefua. Mama, Job ndio amekata kamba na mpira. Mbona nafokewa mimi? Kwa hiyo hawa watoto wanajua Job wa mama, nani wa baba? Sisi tukae tu kimya. Tukue tu. Kwa tuko tunakuza watoto na vinyongo kwa kukosa maarifa. Sijui ninachoelewa, ninachoongea mko mnanielewa? Siwaongelee vitu vya kufikirika. Ni vitu ambavyo tumefanyia utafiti wa kina. Inakuwaje baba mmoja anatunza watoto saba? Watoto saba wanashindwa kumtunza baba mmoja. Wanashindwaje? Kumbe mtoto wa baba alikuwepo, mtoto wa mama alikuwepo. Na wengine wakaona tumeshazaliwa, mradi tumekuja duniani, tutatafuta tu vya kwetu na sisi tutakuwa na familia yetu, kitajulikana. Cha ajabu na wao wanapokuwa na familia yao wanaangukia hapo hapo.